Siku ya Jumatatu tutakuwa na mada ndogo inayotoka kitabu cha Marko sura ya 9, nayo inasema ng'oa jicho kata mkono. Ng'oa jicho kata mkono. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu ishie milele, watu wako tumekuja kwa ajili ya ibada asubuhi ya leo. Katika mada hii ngumu tata inayosema ng'oa jicho kata mkono, tunaomba ukatufundishe wewe ili tuweze kuelewa Yesu ulimaanisha nini katika sentensi hizi ulipowaeleza wanafunzi, lakini pia zikawekwa kumbukumbu kwa ajili yetu leo. Roho Mtakatifu atufundishe kwa jina la Yesu Kristo, amina. Ng'oa jicho kata mkono. Kitabu cha Marko sura ya 9 mstari wa 43, 45, 47 na 48. Naomba nianze kusoma Marko sura ya 9 mstari wa 43, anasema, na mkono wako ukikukosesha ukate, ni afadhali kuingia katika uzima ukigutu kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako jehanamu, kwenye moto usiozimika. Aya ya 45, na mguu wako ukikukosesha ukate, ni afadhali kuingia katika uzima ukiwete kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa katika jehanamu. 47, na jicho lako likikukosesha ling'oe ulitupe, ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu. Haya maneno aliyasema Yesu, na sentensi hizi zilikuwa ni ngumu sana kwa wanafunzi, hazikueleweka haraka, lakini baadaye walizielewa. Yesu alimaanisha nini? Kwamba jicho likikukosesha ling'oe, mkono ukikukosesha ukate, mguu ukikukosesha ukate. Je, Yesu alikuwa anaongea hisia au alikuwa anaongea nini? Haya ndio maswali magumu tunajiuliza asubuhi ya leo, na ninaomba Mungu atusaidie kuelewa. Nyinyi nyote ni mashahidi kwamba kuna magonjwa ambayo hayo magonjwa ukiugua hospitali huwa wanafika muda wanasema huyu mtu tumkate kiungo fulani cha mwili ili kunusuru uhai wake. Yako magonjwa, nimeshuhudia rafiki yangu mmoja alikatwa mguu kwa sababu ya ugonjwa wake wa kisukari. Ugonjwa huu wa kisukari ulisababisha akaondolewa mguu, maana mguu ungebaki maisha yake yangekuwa hatarini. Lakini kuna watu wakipatwa na ajali wanaondolewa kwa viungo vya mwili. Kuna miguu inakatwa, mikono inakatwa. Kuna dada mmoja alipatwa na kansa ya titi, na ilikuwa hiyo kansa inasambaa kwa kasi, ikabidi titi moja waliondoe ili kunusuru uhai wake. Yesu anaposema mkono wako ukikukosesha uondoe, ukate, anaposema jicho lako likikukosesha liondoe, anaposema mguu wako ukikukosesha uondoe, ana maana gani? Nyinyi nyote mnaelewa Kitabu kile cha Mathayo kinaeleza Yesu hakutaja tu mkono, Yesu alitaja mkono wa kuume au wa kulia ukate. Na kwenye lugha ya Kiebrania ukisema mkono wa kulia, maana yake ni mkono tegemezi, uweza, nguvu. Na mahali fulani Mungu anasema nitakushika kwa mkono wangu wa kuume. Na nikawa nahubiri mahali fulani nikasema Mungu anaposema nitakushika kwa mkono wangu wa kuume, Mungu amaanishi ana mikono miwili, wa kushoto na wa kulia, na atakushika kwa mkono wa kulia. Hapana, Mungu anamaanisha atakushika kwa uweza, kwa nguvu zake, atakutegemeza. Lugha ya mkono wa kulia kwa Kiebrania maana yake ni uweza, utegemezi, kazi, kazi inayokufanya maisha yako yasimame imara. Hiyo kazi inaweza ikasababisha wewe ukaingia dhambini. Yesu anasema kama kuna kitu unakitegemea maishani na hicho kitu kikakusababisha kuingia kwenye shida ya dhambi, ondoa hicho kitu haraka, kata huo mkono, ondoa hicho kitu kinachokupatia utegemezi wa maisha, kinakupatia maisha, lakini kama kinakupeleka kwenye mauti, ni bora hicho kitu usiwe nacho, uokoe nafsi yako. Yesu aliposema jicho, hakumaanisha kuondoa jicho kabisa literally, isipokuwa macho ni nini? Macho ni utambuzi, ni utambuzi. Jicho ling'olewe ili mwili usiambukizwe ugonjwa wa kuishia motoni. Heri usione, usifanye kazi unazoziita za maana, usitembee katika njia ovu ili upate uzima, kuliko kuupata mwili kamili uliooza usioweza kurithi uzima wa milele. Naomba niseme maneno machache. Jicho maana yake ni nini? Jicho maana yake ni kile unachokiona. Unatamani nini? Unaona nini? Macho yako yanakupeleka kutazama nini? Macho yako yanakupeleka kuona nini, mpendwa? Ni kitu gani ambacho unakiona? Hicho kitu unachokiona, hayo unayoyatamani, je, yatakubakiza salama au yatakuingiza kwenye shida ya moto wa jehanamu? Hayo mambo yaondoe haraka, yasije yakakuteketeza. Mkono ni nini? Mkono ni kile kitu unachokifanya. Unachokifanya, unafanya nini? Mambo ambayo unayafanya kama yatakuingiza jehanamu, kama unaona jambo linalolifanya litanifarakanisha na Mungu, ondoa mara moja hilo jambo lisije likakuingiza jehanamu. Mguu ni nini? Mguu ni mahali unapokwenda. Mpendwa, huwa unaenda wapi? Huwa unaenda wapi? Ni wapi unapendelea sana kwenda? Huko unakokwenda, huko kunakokuvutia kwenda, miguu yako inakokupeleka, hayo mazingira unayoenda, where you want to hang with, una hang on na nani? Unakwenda wapi? Kule unakokwenda, kama panakuingiza kwenye faraka na mbingu, panakuingiza kwenye faraka na Yesu Kristo, acha mara moja hizo safari, kata huo mguu, airisha safari hizo, airisha huko unakokwenda, patelekeze ili nafsi yako iweze kuwa hai. Kama kazi unayofanya inakufanya utende dhambi, bora uiache hata kama inakulipa. Bora ufanye kazi yenye mapato kidogo ili uwe salama kiroho, usitende dhambi, kuliko kufanya kazi bora inayokupa pato kubwa alafu hiyo kazi ikakusababishia kuingia dhambini. Na kutia moyo asubuhi ya leo, kuling'oa jicho au kukata mkono au kuondoa mguu katika ulimwengu huu yaweza kuwa mtihani, lakini kupoteza uzima motoni ni janga kubwa. Hapo lazima ujihukumu mwenyewe. Kazi nzuri lakini haikupi muda wa kuabudu. Kazi nzuri lakini na kufanya uvunje Sabato.
Kazi nzuri, lakini haikupi nafasi ya kwenda kwenye mikusanyiko ya kiroho. Una kazi nzuri, huwezi kwenda kwenye makambi. Una kazi nzuri, huwezi kusafiri na kwaya yako kwenda kuimba, kufanya utume mahali fulani. Una kazi nzuri, hiyo kazi haiwezi kukuruhusu wewe kwenda kuwaona ndugu na kuwasalimia. Una miaka 5 mjini, miaka 6, una miaka 7, hujui kwenu, hujui ndugu zako. Kazi nzuri, lakini hujawahi kwenda kwenye mkutano wa mahubiri hata mara moja. Wewe unaagizaga tu hela, lakini nafsi yako haiendi huko.
The Bluetooth device is ready to
Una kazi nzuri, lakini huwa huendi kanisani siku za Sabato. Sabato pia uko kazini. Unathamini sana kazi, unamwacha kumwabudu muumba wako. Una kazi nzuri, lakini hiyo kazi inakufanya unashindwa kwenda kwenye maombi Jumatano, unashindwa kwenda kufungua Sabato na Wakristo wenzako. Ni huwa ninaangalia makanisa yetu, utafikiri kufungua Sabato ni ibada ya maskini, ni ibada ya watu wasio na kazi za maana. Hao ndio utawakuta wamo kanisani Ijumaa jioni, wamekuja kufungua Sabato. Siku ya Jumatano maombi, utakutana na watu wachache sana ambao hawaeleweki, ndio wamekuja kwenye maombi. Lakini watu wenye kazi zao, watu wenye ufahari wao wa maisha, hamuonekani kwenye ibada. Hizo kazi kama zinakusababisha wewe kuingia motoni, ni bora hizo kazi uziache. Leave those job. Kazi ambazo zimekuwa ni mtego. Siku moja Farao akamwambia Musa, akawaambia wale wanyapara, sio Musa, alimwambia wale wanyapara kwamba ninaona Waebrania siku hizi hawafanye kazi, mmewadekeza dekeza kwa sababu wana sabato yao hiyo walioambiwa na Musa. Sasa nendeni muwaongezee mzigo na msiwape ruhusa kupumzika. Ngoja nikwambie mpendwa, haya mambo ya kufanya kazi ambazo hazikupi muda wa kwenda kanisani, unafanya kazi unachoka, unashindwa kwenda kuabudu, unafanya kazi unashindwa kujitoa na wenzako. Kazi zinakufanya huwezi kwenda kushuhudia nyumba kwa nyumba. Kazi zinakufanya unashindwa kwenda kufanya kazi ya Mungu. Wewe ni kazi, kazi na wewe. Wewe ni ratiba, ratiba na wewe. Wewe ni kwenda, kwenda na wewe. Wenzako wanaenda kwenye makambi uendi. Wenzako wanaenda kwenye maefoti uendi. Wenzako wanafanya huduma mahospitalini, magerezani, wewe uendi. Wewe ni kazi, kazi na wewe. Eti niko busy, niko busy. Ngoja nikwambie, cut off, cut off, kata huo mguu, kata huo mkono, kata hilo jicho, ondoa hilo jicho haraka sana. Ni bora uwe kiwete, uwe kiziwi, uwe kichongo, uwe usione, lakini uingie kwenye uzima wa milele. Amen. Amen. Unapenda kuongelea kama unataka kuogelea beach. Ngoja niongee na watu wanaotaka kwenda kuogelea beach. Unapenda kuogelea, wewe ni mwogeleaji mzuri, unapenda sana kwenda kuogelea, lakini kule unakoenda kuogelea unakuta watu wamevaa uchi, watu wamevaa vichupi, eti unaenda na watoto bichi. Kule bichi unakuta watu wamevaa uchi, watoto wanaangalia vibikini vya watu, na wewe uko hapo eti wanangu, tumekuja kuogelea leo bichi, mna nani? Ngoja nikwambie mpendwa, hayo macho ya wanao, hayo macho yenu nyinyi yanawafanya muangalie dhambi na mtende dhambi. Kama kuogelea kuna kusababisha wewe utende dhambi, ng'oa hayo macho, acha kabisa hayo mambo. Jenga swimming pool, ogelea nyumbani. Kama inashindikana, nenda, ukienda likizo, nenda kaogelee kwenye mito ya kwenu, siipo. Ninachokizungumza hapa ni kwamba ondoka katika mazingira yatakayokufanya utende dhambi. Unapenda kutazama TV, lakini hiyo TV inakunyima muda wa kusoma neno la Mungu, inakunyima kufanya ibada pamoja na familia yako, inakunyima we mwenyewe. Siku hizi mtu mmoja alisema kwamba TV kuwekwa sebuleni, alafu mgeni anakuja unamwashia TV, hayo ni mawazo ya kimaskini. Nikawa ninamuelewa kidogo hivi kwamba mtu amekuja kukutembelea, hajaja kuongea na TV, amekuja kuongea na wewe. Zima TV, kaa uongee na mgeni wako, usiniwekee kwaya. Hata nyumbani TV ninayo na kwaya nazisikilizaga kwangu. Usiniwekee BBC, hata nyumbani BBC ninayo, huwa naangalia taarifa za habari za CNN.
Mimi nimekuja kuongea na wewe. Zima TV, kaa tuongee pamoja. Acha mambo ya kuniwekea TV, sijaja kuangalia TV, sijaja kuangalia kwaya, nimekuja kuongea na wewe. Hiyo sebule yako iwe uponyaji kwa watu. Toa TV, fanya ibada ya familia. Zima TV, soma neno la Mungu. Zima TV, ojiana na watoto wako, waulize wameshindaje shuleni. Zima simu. Hayo mambo unayoyatazama kama yanakuondoa kwenye njia ya kumwabudu Mungu wa kweli, kama yanakuondoa kwenye njia ya kufanya ibada, kama yanakuondoa kwenye njia ya kujenga mahusiano na Mungu wako, ondoa hayo mambo haraka sana. Ni heri uwe kipofu katika dunia ya watu wanaotazama TV, wewe uwe kipofu lakini uweze kwenda mbinguni. Amen. Unapenda movie, unapenda sinema, unapenda season, unalipa vifurushi, lakini hizo fedha za kulipia vifurushi na kuchomesha season kwenye flash unayoipelekaga kibanda umiza kila Jumamosi ili wakuwekee movie uje uangalie kwenye simu yako nyumbani kwenye laptop, lakini unashindwa kutoa hiyo fedha kanisani kama zaka na sadaka, kama sadaka za makambi shukurani, kama sadaka za kuhubiri watu wamjue Yesu. Wewe unapeleka hizo hela kuzichomesha kwenye CD, kuzichomesha kwenye flash ili uweze kuweza kuangalia hizo sinema. Unaenda kumbi za starehe weekend na mkeo, hizo pesa mnaziunguza badala ya kuzileta kwa kanisa zifanye kazi ya Mungu. Ng'oa hilo jicho, ng'oa hayo unayoyatazama ili uweze kuwa salama. Njia pekee ya kuishinda dhambi ni kuifungia milango na madirisha kwa kuondoa kila kitu ambacho kitakufanya uikumbuke. Mwambie mchumba wako kabisa, kama unachumbia, mwambie mchumba wako kabisa kwamba mimi geto kwangu usije. Waambie nao masela kwamba mimi mkimuona hapa msichana wangu anakuja naye mchumbia, mwambie mfukuzeni. Yani mwambie usije geto. Mnachumbiana, mnatembeleana, mnaingia kwenye vyumba mkiwa wawili, mnafanya ujinga, alafu eti siku ya ndoa mnakwenda mnasimama, mnasema hakuna kitu chochote nachokiona ili mimi nisiunganishwe na fulani, wakati unajua ulikwisha kulala naye, wakati unajua ulikwisha kumpapasa kabla hujamuoa. Ngoja nikwambie mpendwa, ng'oa hilo jicho, kata huo mguu, kata huo mkono. Ni bora katika dunia ya watu wanaooana kabla ya ndoa, wewe uwe kiwete, wewe uwe kipofu, wewe uwe mshamba, lakini uingie kwenye uzima wa milele. Bora wenzio wakuone kilema kwa kutoendana nao, kuonekane kama mshamba, usiweze kuona wanachoona, usiweze kufanya wanachofanya, usiweze kwenda wanakoenda, ili uweze kuingia katika ufalme wa mbinguni, uweze kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Petro ya pili 1:5 inasema jitahidi, jitahidi. Haya maisha ya kwenda mbinguni niliwahi kuhubiri hapa nikasema kwenda mbinguni ni kupigana vita. Kwenda mbinguni sio lele mama, mpendwa msikilizaji wangu. Kwenda mbinguni ni kupigana vita. Jitahidi, utaanguka, utashinda, utashinda. Kimbia kwa kubadili mtazamo, kimbia kwa kubadili uelekeo, kimbia kwa kubadili kwa kuwa na macho yanayoona yanayostahili. Nimalize hivi. Balaam, mnamkumbuka Balaam? Tunamsoma kitabu cha Hesabu sura ya 22. Balaam aliambiwa na Mungu asiende kuwalaani Israeli, lakini Balaki alipomuongezea dau la pesa, Balaam alirudi kwa Mungu kumuuliza mara ya pili, niende nisiende? Leo tuna watu ambao tunarudi kwa Mungu mara ya pili kumuuliza, hii ni dhambi, siyo dhambi? Unarudi kwa Mungu mara ya pili kumuuliza, hiki nifanye nisifanye? Wakati Biblia iko very simple and clear, inakueleza kabisa kitu fulani ni dhambi, alafu eti unakuja kwa mchungaji kuuliza tena kwamba hiki nifanye nisifanye, hiki ni dhambi siyo dhambi. Ngoja nikwambie mpendwa, usiasi maagizo ya wazi ya Mungu, usiasi maagizo ya wazi ya Mungu kwa sababu ya tamaa za mwili wako. Ng'oa jicho lako, kata mkono wako, kata sikio lako, kata kiungo chochote kinachokuletea shida ili uweze kuiafifisha na kuiondoa dhambi maishani mwako. Mungu akubariki. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu ishie milele, asante kwa kuwa unatupenda. Tumejifunza leo kung'oa macho, kukata mikono na kukata miguu. Tusione yanayotunajisi, tusifanye yanayotunajisi, na tusiende maeneo ambako tutanajisiwa. Bwana, uliposema haya ukusema literally, bali ulielekeza tusije tukaingia kwenye mazingira ambayo yatatufarakanisha na mbingu. Asante asubuhi ya leo, tembea nasi, bariki somo la leo kwa jina la Yesu, amen.